Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media, na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo siku ya Ijumaa tarehe 8 Machi mwaka 2024. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Baada ya kanisa la Jesus is Alive Ministries lake Bishop Margaret Wanjiru kuweza kubomolewa na serikali, mtumishi huyo wa Mungu ameweza kujitokeza na kuweza kutamka maneno ambayo yanaelekezwa kuelekea kwa serikali ya Bwana William Samoei Ruto, na maneno haya yanaonekana kuwa ni laana, curses, kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto pamoja na Gachagua, baada ya kusemekana kwamba wao ndio wako nyuma kuweza kuhakikisha kwamba Margaret Wanjiru ananyang'anywa shamba lake mahala ambapo ameweza kujenga kanisa lake. Kanisa hili liko located upande wa Haile Selassie Highway upande wa Nairobi, karibu na railway, mahala ambapo serikali imeweza kusema kwamba shamba lile ni la serikali. Sasa kipindi ambapo huyu mtumishi wa Mungu alipoweza kuondoka hospitali, kwa sababu unaelewa kipindi ambapo aliweza kutwangwa na maafisa wa polisi, walimvunja mkono jinsi ambavyo anaeleza, wakamchapachapa miguu, aliweza kulazimika kuweza kulazwa. Baada ya kuweza kuachiliwa kutoka hospitalini, akizungumza na waumini wake, ameweza kutuma laana kuelekea kwa serikali ya Kenya Kwanza. Yeah, I'm calling it laana kwa sababu nitakuwekea maneno ambayo ameweza kuyazungumza, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu hapa nchini. Margaret Wanjiru alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kumpigia William Samoei Arap Ruto kampeni, kipindi ambapo naye alikuwa anagombea kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi kupitia kwa tikiti ya chama cha UDA. Vile vile wakati mwingine Margaret Wanjiru, mtumishi wa Mungu, alikuwa anamchomea Raila Odinga. Hatutaki tufiche, tunazungumza ukweli. Alikuwa anamchomea Raila Odinga vibaya tena zaidi. Sasa hivi ameweza kugundua kwamba Raila Odinga ni mtu wa maana, na wale ambao alikuwa anapigia ubatu kuwaombea kanisani wameweza kumgeuka. Na nielewa mtazamaji wangu. Once a time Margaret Wanjiru aliweza kugeuza kanisa lake la Jesus is Alive likawa ni headquarter ya chama cha UDA katika kaunti ya Nairobi. Yeye ndiye alikuwa anafanya mikutano ya UDA ndani ya chama cha, yani ndani ya kanisa lake. Alikuwa anapea William Ruto platform, anauza agenda yake bottom up katika kanisa lake. Lakini sasa hivi huyu Margaret anasema kwamba she is wondering why President Ruto and Rigathi Gachagua are watching out police wakimumistreat. Na nielewa mtazamaji wangu, ameweza kughadhabishwa tena zaidi kwa kuweza kusema kwamba shamba ambalo anataka kunyang'anywa aliweza kulipata kwa njia ya halali, kwani shamba lile liko kwa investors, yani limeweza kutengewa investors waweze kuliendeleza, na yeye aliweza kununua mpaka yuko na hati miliki. Lakini je, taswira ilikuwaje? Taswira ilikuwaje mpaka huyu Margaret Wanjiru akaja kuvunjwa mkono pamoja na miguu? Kwa hivyo nakuomba uweze kumsikiliza Margaret Wanjiru kipindi ambapo aliweza kuachiliwa kutoka hospitalini. Usikilize hii kanda jinsi ambavyo inatueleza, kisha nitakueleza, nitakuwekea kanda nyingine akiwa anatamka maneno ya kazi laana kuelekea kwa serikali.
Yesterday we were roughed up by NIS agencies. Those are security agencies. They have an office behind us here. And they came and started demolishing the wall from the outside for our parking, our community parking. When I was on my way out of the office and I had some commotion at the back. I went to see what is happening. And I couldn't believe what happened. I was roughed up, given a thorough beating, phones taken away. I was with Pastor Major, camera confiscated and taken away. And so I started making calls to look for help. And so as I was making those calls, I happened to go out. And I went to some office around the corner. I did not get much help. So I came back. On my way back, there was a car that was just stopping in front of the church. And those vehicles, we know them very well. They belong to the anti-terrorism CIDs. Hizo ni magari za DCIO headquarters. And when those gentlemen came out, I was very happy because I thought they had come to help us. Actually, I greeted them. So we opened the gate and they entered. Hey, tulichapwa leo hujaona.
Huyu Margaret Wanjiru, mtumishi wa Mungu wa Jesus is Alive Ministry upande wa Nairobi, ni mtu ambaye kipindi cha kampeni ungejaribu kuzungumza jina Raila Odinga mbele yake, angeweka Biblia kando akusomee, akuambie a ba cha da mpaka mwisho kuhusu Raila Odinga, kuhusu jinsi ambavyo anahisi kwamba Raila Odinga hataweza kukuwa president hapa nchini. Yule mtu ambaye alikuwa anamuombea, Mwenyezi Mungu aliweza kusikia maombi yake akawa president. Si alikuwa anataka mtu ambaye ni mchangamfu, mtu ambaye hatalala kazini, akampea William Ruto. Then why is she complaining? Why is she complaining? Angempigia simu. Tuko sure huyu ni mtu ambaye yuko na namba ya president. Angempigia simu moja kwa mwambie President Ruto, hapa hamjaweza kunifanyia poa. Hakuna haja ya kuja kwa hadhara aanze kutuambia hili na hili na hili, kipindi ambapo yeye ndiye alikuwa anachomea Raila Odinga. Sasa hivi ameweza kulaani serikali ya Bwana Ruto. Lakini kabla sijaweza kukuwekea hii kanda jinsi ambavyo alikuwa na laani serikali ya Bwana Ruto, pamoja niweze kukopea an assumption, tafadhali niruhusu nikukaribishe kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Vile vile mtazamaji wangu, tafadhali, hii ni mara yetu ya kwanza kama wana Kenyan Media kuweza kufanya ile, hata nyinyi mnanielewa. Kuna mama ambaye aliweza kutupigia simu akatueleza kwamba ingekuwa ni vizuri tufike kwake, anahitaji usaidizi wa dharura. Tukaenda kwake tukaweza kuassess, tukagundua kwamba anahitaji, mtazamaji wangu, msaada wa dharura. Ni mama mgonjwa, ni mama ambaye yuko na watoto wanne, ni single mother, hana kazi na ni mgonjwa. Na unaelewa kwamba kipindi ambapo mtu ni mgonjwa hana ule uwezo wa kufanya kazi, lakini sasa hivi kitu ambacho anahitaji tu muweze kumsaidia angalau apate kanyumba kadogo tu, mahala ambapo atakuwa anajistiri na watoto wake, alafu mengine Mwenyezi Mungu ataprovide. Tafadhali msikilize, alafu tuweze kusonga mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, Sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri, wapate hata chakula ya kila siku, juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana, nipate hata nyumba, mahali pa kulala ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Mtazamaji wangu umeweza kumsikiliza. Tafadhali, ni mama ambaye anahitaji msaada. Ni mama ambaye mahala ambapo alikuwa anafanyia kazi alikuja akafukuzwa kwa sababu unaelewa kipindi ambapo mtu amekaa mgonjwa, hata kuraise pesa za kuweza kulipa rent mahala ambapo alikuwa amekodisha kufanyia biashara zake ilikuwa ngumu, akafukuzwa. Sasa hivi haka ndiko kanyumba kake mahala ambapo anakaa na watoto wake wanne. Tafadhali, ikiwa umeweza kumuonea huruma, unaweza ukachangisha shilingi 100, 200, 300, 400. Kama uko na mabati, kama uko na miti, kama uko na madirisha, milango, tuweze kumjengea tu kanyumba ka room mbili hivi, kadogo, si permanent hapana, kadogo tu hivi, angalau mahala ambapo atakuwa anakaa na watoto wake. Jinsi ambavyo umeona hiyo nyumba, mtazamaji wangu, sio nyumba nzuri ndani, sio nyumba nzuri. Tafadhali, ikiwa utahitaji kuzungumza nasi, zungumza nasi through WhatsApp. Hii nambari kuna venye iko restricted, you can't make calls. You can access us through SMS ama WhatsApp, you can call us ili tuweze kukupea directives. Karibu tuweze kusonga mbele. Sasa Mr. Eagle Ezra ama ukipenda Eagle 8, Margaret Wanjiru ameweza kujitokeza na kuweza kumkasi William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii ni baada ya kusema kwamba Gachagua na William Ruto, they are watching from a distance the way she is being mistreated. Anasema eti kwamba ndani ya chama cha UDA, she was the founder, she was the sponsor, she was an helper kipindi cha kampeni, na sasa hivi ameweza kutengwa. Hii ni baada ama haya yote yanakuja baada ya Mheshimiwa Ruto kuweza kuagiza kwamba wale wote ambao wanamiliki mashamba ambayo hawakuweza kuyapata kwa njia ya sawa waweze kunyang'anywa mashamba yale, kisha kipindi ambapo wameweza kunyang'anywa mashamba yale yarejeshwe kwa serikali, kisha serikali iweze kufanyia mambo mengine. Na nielewe mtazamaji wangu, na shoka limeweza kumwangukia Margaret Wanjiru, yule mtu ambaye alikuwa na mtusi Raila Amolo Odinga, sasa hivi analia. Tafadhali, kabla hatujaweza kusonga mbele, hebu sikiliza hizi curses zake, hizi laana zake. Anamwambia kwamba tables zitafanya nini? Zitageuka juu chini, chini juu. Hebu msikilize.
Me, a woman of God, I want to make a very sweet promise to you. Believe you me, you will look for me. You went for Benny Hinn in America. For me, you will look for me, and I'm not moving and I'm not going anywhere. I will be here. You have started a fight that you cannot fight. This one is in the heavenlies. We have lived with this community parking all these years. We have never fought. You are using the MD railways. I pity his family. Because as I cried yesterday and today, even his family plus yours are not exempted.
My tears will pay. We are hurting. We are bleeding. But behold, Isaiah 61 anointing stands. Jehovah God healeth the brokenhearted. We are disappointed with the Kenya Kwanza government. Extremely disappointed. I was one of the founding members of UDA. I campaigned 2 years straight when others came to just steal what I had worked for. Yet, I let go. I've loved you, my president. I've loved you, my deputy president. I've loved your family. When you call, I obey, I answer. I've never disrespected or disregarded you. I've always loved you, prayed for you, and blessed you. But behold, from this day, take it from this altar, tables are turning. Thank you. I'm done.
Jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza kwa kiduchu, Margaret Wanjiru anasema eti kwamba yeye pamoja na waumini wake maisha yao yako hatarini, yako in danger, because if I can quote, on the other hand, she expressed that her life and that of her family were in danger, alleging that the land grabbers were keen on ensuring that they take on the land. Nonetheless, she maintained that she legally bought the contested land, adding that she possessed the title deed. We have never grabbed anybody's land. We do not even accept that land that does not have a title deed. The sanctity of the document is very important, and that is what gives you the right of the property. Huyu ni Margaret Wanjiru anasema hivyo kwamba hajawahi iba shamba. Of course, kama hajawahi iba shamba, wacha serikali iweze kumwachia shamba lake. Kuna watu ambao kama William Ruto ambao wanamiliki mashamba ya serikali, mashamba ya watu wengine, lakini hawajaweza kunyang'anywa title deed. Nyumba zao kama vile Weston Hotel hazijaweza kubomolewa. Na nielewe mtazamaji wangu. Lakini huyu Margaret Wanjiru of course analia, na Wakenya wameweza kusema kwamba ni vibaya tena zaidi serikali kuweza kubomoa kanisa lake ikiwa lile shamba ambalo ako nalo ni lake. Wakenya wameweza kusema kwamba sasa hivi anza kuvuna yale ambayo ulikuwa unatetea. Ulitusi Raila, sasa hivi ukapigia William Ruto kampeni, watu wakampigia kura, sasa hivi anza kuvuna kile ambacho uliweza kukitetea. Lakini siwezi nikamaliza kanda hii bila ya kukueleza kile ambacho huyu Margaret aliweza kukizungumza kuhusiana na Raila Odinga, ambapo Raila Odinga wakati mmoja aliweza kuelekea kanisani kuweza kuzungumza na waumini kule kanisani, wakaanza kumuona mbaya, wakaanza kumchongoa, kumaanisha walikuwa wanataka William Ruto aende kanisani peke yake apate sympathy votes kutoka kanisani, lakini Raila Odinga yeye akienda kanisani anachongolewa.
Haya, niliona mzee ameenda kanisani Jumapili. Alienda kanisani Jumapili. Kaangalia, nikaona wenye wamempangia aende kanisani. Kaenda kanisani Jumapili. Kaambiwa ati ameokoka. May I remind you, alikuja Jiam miaka kadhaa iliyopita na akaokoka tena. Sasa sijui ingine aliokoka ndio real ama ile ya kwanza ndio real. Hii uongo hawa watu wawache. Wokovu sio mdomo, wokovu ni roho. Kama umeokoka, hata ile roho iko ndani yako, it will witness, itakubaliana na roho iliyo ndani ya watu wa Mungu na watajua huyu ameokoka.
Ni kitu gani mtazamaji wangu ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwa hii sakata ya Margaret Wanjiru? Never should you be comfortable in one place. Margaret Wanjiru aliweza kukua comfortable ndani ya chama cha UDA. Unfortunately, hakuweza kushinda kile chama ambacho alikuwa anakitaka, yani kile kiti ambacho alikuwa anakitaka. UDA yenye alikuwa anaeneza upande wa Nairobi wakamtupa nje, akakaa ganda la mua. Hajawahi teuliwa kwenye kazi yoyote. Sasa hivi serikali imeweza kuchukua shamba lake. Ameweza kumuona sasa Raila Odinga ni mtu wa maana mwenye alikuwa anatetea wananchi wasije wakanyang'anywa mashamba yao.
Sasa hivi anaona Raila Odinga kwamba ni mtu ambaye ni wa maana kwa sababu alikuwa anapigania Wakenya wasinyang'anywe mashamba yake. Juzi yeye ndiye alikuwa anachongoa Raila. Sasa hivi yeye ndiye anachongolewa. Never should you be comfortable in one place. Because alikuwa comfortable ndani ya chama cha UDA, sasa hivi yeye ndiye anachokonelewa. Amefinywa tu kidogo, anapiga nduru. Anatoa cases kuelekea kwa serikali akiwaambia kwamba mlienda kutafuta Benin upande wa US, lakini yeye watamtafuta na hawatampata. Hizi cases zenye ameweza kutoa kuelekea kwa serikali, it's either anamaanisha kwamba hii serikali 2027 haitaweza kurudi kwenye uongozi, ama hii serikali haitaweza kumaliza awamu yao ya uongozi ifikapo 2027. In between year wanaweza wakatolewa. Hayo ni maneno yake Margaret Wanjiru. Lakini wewe je, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi ili tuweze kupata wazo lako. Ikiwa mtazamaji wangu umeweza kuguzwa na hii story ya mama Monica, unaweza ukazungumza nasi ukatupea sapoti, mabati, miti, milango, madirisha, uweze kutuma shilingi 100, 200, 300, hata 2000 kwenda mbele ili tuweze kumsaidia. Zikitosha nitawaambia ziweze ama zimeweza kutosha. Tupatane kwa kanda ijayo.